Qul ayu shay'in akbaru shahadatan qul illahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liundhirakum bihi wa man balagha a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhad qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun waman adhlamu mimman iftara 'ala Allahi al-kadhiba waman adhlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban aw kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun. Aya ngapi hiyo? Ya 26. Tutizame kama tunaweza tukafika zaidi. Walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu liman huwa anhu wa innahum lakadhibun. Wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wama nahnu bimab'uthin. Tuweke lengo hapo aya 29, alafu tutizame walau tara idh wuqifu kama tutakuja kuanza kwa siku nyingine au vipi. Suratul An'am, sura ya 6 katika mpangilio wa msahafu, na aya tunaoanza ni aya ya 19. Sura ya 6 katika mpangilio wa msahafu, kwa sababu sura ya kwanza kwa mpangilio wa msahafu ni Suratul Fatiha kama inavyoandikwa huko mwanzo, alafu inafuata Suratul Baqara inakuwa ya pili, alafu sura ya tatu inakuwa Al Imran, alafu sura ya nne inakuwa Suratul Nisa, alafu sura ya tano inakuwa Suratul Maida, alafu sura ya sita inakuwa Suratul An'am, ya saba inakuwa Araf, ya nane inakuwa Anfal, ya tisa inakuwa Tauba, ya 10 inakuwa Yunus. Namna hiyo hiyo utaendelea nazo. Kwa hivyo sura 6 kwa mpangilio wa Qur'ani, aya 19. Qul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul, sema. Na hizi sema ndani ya Qur'ani kwa mara ya kwanza zinamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadaye zinamwambia kila Muislamu anayeamini hii Qur'ani anaambiwa sema, lakini kwa mara ya kwanza aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliwahi kuvumishwa wakati fulani, lakini sidhani kama ilikuwa ni maneno ya uhakika, kwamba Gaddafi aliyekuwa kiongozi wa Libya aliwahi kupendekeza kuwa hizi qul ndani ya Qur'ani zisiandikwe. Qul huwallahu ahad ianze tu Allahu ahad. Qul a'udhu birabbin nas ianze tu a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbil falaq ianze tu a'udhu birabbil falaq. Qul ayu shay'in akbaru shahada ianze tu ayu shay'in akbaru shahada. Sidhani kama ilikuwa kweli, maana duniani watu kwa kuvumisha wanavumisha kunisha maneno mengi sana eh? Lakini ukiziondoa hizi katika Qur'ani utapoteza ile mantiki. Sababu mantiki ni kwamba anaambiwa mtume aseme, na kule kuambiwa sema nako ni sehemu ya Qur'ani. Sasa unaondoa vipi? Na Qur'ani inanukuu kila neno ambalo kalisema Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni upungufu mkubwa sana.
Yapigwa kelele duniani kwa kweli, lakini nafikiri ulikuwa ni uvumi tu. Hakuna aliyekubali fikra hiyo. Qul, sema ewe Muhammadi, sema ewe msomaji wa Qurani, ayu shay'in, kitu gani akbaru shahada, ndio ushahidi mkubwa zaidi. Kama watu wanataka ushahidi, ushahidi mkubwa kuliko wote ni kitu gani? Qul ayu shay'in, sema kitu gani akbaru shahada, ni ushahidi mkubwa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa jambo lolote la imani ya dini, ushahidi mkubwa ni nini? Akili, sayansi, matukio, nini ushahidi mkubwa zaidi wa kuthibitisha mambo ya dini? Qul ayu shay'in akbaru shahada, sema kitu gani ushahidi mkubwa zaidi katika kuithibitisha dini, kuthibitisha haki ni nini? Alafu akaambiwa jibu, qulillahu shahidun, mwambie Mwenyezi Mungu ndio shahidi. Na kama unataka ushahidi mkubwa zaidi ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyeumba, basi hakuna kitu kingine. Wewe hata ukibisha ukashindana, madhali mwenyewe yupo, inatosha. Kwa sababu hapa duniani kama mtu ataamua kusema hakuna Mwenyezi Mungu, tunamfanya nini sisi? Hata tukimuua akisema ndio msimamo wangu, utamfanya nini? Akisema mimi sitaki kuabudu, hata ukimuua, si ndio msimamo wake? Lakini kubwa ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe atakayemthibitishia baada ya kufa, nipo sipo, wakati wa kufa, na wakati mwingine atampelekea mitihani amuoneshe nipo sipo. Kwa sisi kazi yetu kutetea tu, lakini ushahidi mkubwa ni mwenyewe Mwenyezi Mungu na uwezo wake. Na ndio maana hata walipokuja wale Mayahudi wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuamini kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tuthibitishie kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema kama hamuamini yote ninayosema, tufanye mubahala, njooni nyinyi na familia zenu na mimi nije na familia yangu, afu tukae tumuombe Mwenyezi Mungu. Ikiwa nyinyi ni wa kweli kuwa mimi si mtume, laana inishukie mimi, na ikiwa mimi kweli ni mtume na ninyi mnanikanusha, laana iwashukie nyinyi. Tumwachie Mungu mwenyewe amue. Walikimbia, hawakwenda kwenye mubahala. Kwa hivyo wakati mwingine jambo likishafika mahala mkawa hamuelewani, liachieni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuja atalibainisha kwa namna yake. Na ndio maana utakuta wakati mwingine wazee wetu wa zamani walimaliza migogoro mingi sana, kwa sababu ikifika mahala anakudai we hutaki kumlipa, kisha tumia nasaha kila kisha basi bwana, umefika mahala hutaki kulipa haki yangu, mimi namwachia Mungu. Basi yule anayedaiwa alotaka hataki kulipa ile, kwa mambo ya zamani yalipokuwa, anapata misukosuko katika maisha mpaka siku moja anaambiwa na mtu mmoja, yule matatizo yako wewe, kuna mtu wewe anakudai na ni mtu mwema sana, hutaki kumlipa, ndio maana unapata matatizo. Anarudi mwenyewe, bwana, nakulipa kidogo kidogo bwana. Lakini siku hizi sisi tunaamini zaidi mahakama, tunaamini zaidi sheria. Hatukatai tutumie sheria, lakini na imani ya Mwenyezi Mungu ipo. Mimi mambo mengi sana nimemwachia Mungu kuliko kushtaki. Mengi sana. Kama ningekuwa ni mtu wa ugomvi, ningekuwa nagombana kila siku kutokana na hali ya maisha niliyoishi mimi na misukosuko niliyopata, ingekuwa kila siku nikaanza kugombana na watu tu. Amefika mahali ameona nitagombana na kila mtu, mwisho nitahesabika kuwa mimi ni mkorofi. Kwa hivyo mengi nimeacha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mengine nayaona saa moja moja yanapata ufumbuzi bila mimi kutia mkono wote. Moja moja yanapata ufumbuzi. Mengi tu. Hakuna mtu angetarajia mimi kwamba nifikie sehemu ya Mji Mkongwe niwe na darasa kubwa kama ile kwa sasa hivi. Na kuna watu walishakula viapo, hapa harudi, hapa hivi, hapa hivi, hata salamu hazitikiwi, makafara ya nazi mlangoni napigiwa, chuki imepandikizwa na watu wakubwa wa kisiasa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kidogo kidogo anarekebisha, unaona unapita, Sheikh bwana, mnasalimiana, mnachangamka, karibu bwana, mbona siku hizi huji msikiti wetu, njoo na huku, njoo na huku. Tumemwachia zaidi Mwenyezi Mungu. Tungeanza kushtakiana, kugombana, hatuwezi kufika. Mambo mengine lazima ufike mahala umwachie Allah. Na hasa ukiwa mwanachuoni, unataka kushtakiana tu kila jambo, haiwezekani. Qul ayu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun baini wa bainakum Sema Mwenyezi Mungu ndio shahidi baina yangu na baina yenu kwamba mimi kanituma na nyinyi hamnitaki. Basi tukishindana kwa namna zozote zile, tufika mahala tuelewani, tutazidisha chuki tu. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na imeletwa wahi kwangu Qur'ani hii, si kwamba nimeitoa kwenye kichwa changu na waza mimi mwenyewe, la. Uhiya ilayya, imeletwa wahi kwangu hii Qur'ani, kama kule kumwambia qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min aljinn. Si kwamba nilikuwa na mainformers wapelelezi wameniletea taarifa kwa kuna majini walikaa kitako wananisikiliza. Uhiya ilayya, nimeletwa wahi. Sasa wa uhiya ilayya hadha alquran, na imeletwa wahi kwangu Qur'ani hii. Al-An'am hiyo aya 19. Sikuibuni wala sikukaa na jopo tukatengeneza mambo haya, wala si matamanio ya nafsi yangu, wala sendi kukopia kwenye kitabu chochote. Uhiya ilayya, imeletwa wahi kwangu hadha alquran, Qur'ani hii, liundhirakum bihi, ili nikuonyeni kwa hii Qur'an. Iwe mawaidha yangu mimi yanatoka kwenye Qur'ani, maonyo yangu mimi yanatoka kwenye nini? Kwenye Qur'ani, isiwe natoa kichwani mwangu. Na ndio maana ukisoma katika kulia dawa dunia nzima za Kiislamu unaambiwa kitu cha kwanza uifahamu Qur'an. Huwezi kwenda wewe ukawa dai unalingania watu katika dini alafu Qur'ani huijui, kwa sababu hoja yako ya kwanza ya kutoa mawaidha inaanzia wapi? Kwenye Qur'ani. Halafu uwe unauelewa mzuri kidogo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi. Si lazima uwe mwingi katika hadithi, lakini angalau tengeneza hadithi za kutoa mawaidha, za kukemea madhambi, za kuhamasisha thawabu, uwe nazo. Halafu la tatu, uwe na lugha nzuri ya kuzungumza na watu. Sasa haya mambo ukiyakosa, umekosa Qurani, umekosa hadithi, umekosa lugha nzuri ya kuzungumza na watu, unakuwa unakamata kamata tu, mara kipande hapa, mara kipande hapa. Umesikia mwenzako akazungumza mawaidha, unaiga, unasikiliza visa tu, unakwenda hapa na pale story, unakuwa kama wale waandishi wa habari wapita pita mitaani, pana karo haijazibwa, unamwita sheha, kwa nini hapa karo haijazibwa? Sawa, kwa waandishi wa habari ndio kazi zao, lakini wewe huwezi kutoa mawaidha kwa mtindo huo. Kwanza uanze na Qur'an, alafu uwe na hadithi za Mtume sallam, alafu uwe na lugha nzuri ya kuzungumza na watu. Tena hayo mengine visa, mikasa, historia, kulinganisha, yatakuja baadaye. Lakini sasa hivi maduati wetu wengi ukianza kuwapima kwenye Qur'ani ni wabovu, ukiwapeleka kwenye hadithi ndio wameoza, lakini kwa visa na mikasa ndio wanaongoza. Vingine vya kweli, vingine vya uongo, vya kubuni. Hatukatai kuwepo kwa visa na story na nini, vinatengeneza ile maudhui, lakini basically kimsingi kwanza uwe na aya za kutosha, hadithi za kutosha, lugha yako nzuri, alafu utajalizia yale. Lakini unajalizia yale ni sawa na mtu kukualika kachumbari, hakuna pilau wala chipsi. Kwani kachumbari ni chakula? Unajaza tu kachumbari, wewe hakuna chakula chochote. Hiyo sio, lazima uwe una main dish, chakula kikuu, alafu vingine vinakujaliza juu yake. Kwa hivyo wa uhiya ilayya hadha alquranu liundhirakum bihi, ni kuonyeni kwa Qurani hii. Wa man balagha, na yule ambaye itamfikia Qurani hii, na yule ambaye itamfikia Qurani hii, ay wa man balaghahu hadha alquran. Ikija ismu mausul kama manna alladhi, dhamiri inaweza kuondolewa. Yaakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, angesema yashrabu mimma tashrabunahu, dhamiri inaweza ikaondoka katika sila na mausul, sila ya mausul. Ikishakuja sila huku basi dhamiri wa man balaghahu, so wa man balagha, na yule ambaye itamfikia habari hii, ni kuonyeni nyinyi na yule ambaye itamfikia hii Qur'an. Kwa hivyo hapa imeonyesha wazi kuwa Mtume salam hakuambiwa aambiwe Waarabu tu peke yao, kwa sababu ya neno wa man balagha, na itakayemfikia. Tumefahamiana? Na pia hakuambiwa azungumze na kizazi kile tu, kwa sababu watakufa watazaliwa wengine, itawafikia.
Wa man balagha. Nilimpiga nayo hii mtu mmoja alikuwa analeta challenge. Oh, mtume wenu nyinyi kwa ajili ya Waarabu tu. Nikamwambia hujafahamu. Liundhirakum bihi wa man balagha. Nikufikishieni hii Qur'ani, nikuonyeni kwa hii Qur'ani na itakayemfikia Qur'ani hii yoyote yule, mzungu, Mwindi, Mchina, Mwafrika, wa man balagha. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo inafanya kazi kwa yoyote atakayemfikia. Hii katika aya. Lakini ukienda kwenye sira tunabawia utakuta vitu vingi sana, kwa sababu ndani ya masahaba alikuwa Bilali. Kwani Bilali ni Mwarabu? Bilali al-Habashi Ethiopia. Alikuwa Salman al-Farisi Muiran, wale si Mwarabu, na hakusema nyinyi hamuhusiki. Kwa hivyo Salman al-Farisi kama ni Mwirani kaliwakilisha bara la Asia kwa upande wa Wahindi, wa Irani wote ndio wameshapata mwakilishi wao. Na Bilali kawakilisha Afrika wote. Na alikuwa Suhaibu Rumi ambaye ingawa kiasili ni Mwarabu lakini kalelewa na Wataliana na alikuwa anazungumza Kitaliana na lafudhi yake ni ya Kitaliana, na alikuwa sahaba. Suhaibu Rumi ndio anaitwa Suhaibu Mrumi, Warumi ni Wataliana. Sasa, na yote yale Mwenyezi Mungu kayaleta mwanzoni kuonesha kuwa dini hii itawahusu wote, itawahusu wa Afrika, itawahusu wa Asia kwa ujumla wao, itawahusu wazungu, wa man balagha, na yote ambaye itamfikia dini hii itakuwa ni yake. Si dini ya kabila, si dini ya ukoo, si dini ya lugha moja tu, ni dini ya mataifa yote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, hatujakutuma isipokuwa kwa huruma kwa walimwengu wote. Waman balagha, na itakayemfikia. A innakum, je, hakika nyinyi latashhaduna, kweli mnashuhudia, anna ma Allahi, kwamba pamoja na Allah alihatan ukhra, kuna viabudiwa vingine, au alihatun ukhra, kwani imeandikwa tan au tun, bila shaka kwa sababu ya ismu anna hiyo hapo. A innakum latashhaduna anna ma Allahi, anna alihatan ukhra ma Allahi, ismu anna muakhar, na ile ma Allahi dharfu muqaddam, ndo khabari ya anna muqaddam, ndio maana alihatan ukhra. Hii hiyo ni habari ya nahau kwa mtu ambaye kidogo kapata umwesa wa nahau anaweza akaona. Yule ambaye yumo ndani ya totoro tena hapo tutakuwa hatuna sababu ya kuzungumza naye sana eh? Innakum latashhaduna, je, hakika nyinyi mnashuhudia anna ma Allahi, kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu alihatan ukhra, kuna viabudiwa vingine. Mimi sishuhudii hilo, nyinyi mnalishuhudia. Mnajenga hoja gani kuwa wako wengine wa kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu? Qul, sema uambie, la ashhad, mimi sishuhudii jambo hilo kwamba Mungu pamoja na Mungu kuna waabudiwa wengine. Hilo lenu nyinyi tu. Mnalijenga vipi? Kwa hoja gani? Qul, inakuja tena kwa kusisitiza, sema innama huwa ilahun wahidun, hakika si vinginevyo yeye ni mwabudiwa mmoja tu. Wa innani, na hakika mimi, bariun, niko mbali, mimma, dhidi ya vile vyote, tushirikuna, mnavyoshirikisha kwa Mwenyezi Mungu, mimi niko mbali navyo, hatuelewani kabisa. Katika eneo la tauhidi Uislamu hauna mwafaka, imma faima. Mungu ni mmoja, hafanani na kitu, hana mshirika, hakuzaa wala kuzaliwa. Hiyo ni statement clear katika Uislamu. Akiyumba mtu hapo hayumo ndani ya Uislamu. Na ndio maana Suratul Ikhlas inakuwa sura nzito sana. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. No compromise. Kuna mwafaka mwingine wote. Hapo ndio uliposimama Uislamu. Ukibomoa watu, ukibomoa hapo umebomoa foundation ya Uislamu. Hakuna kitu tena kinachoweza kujengwa juu yake. Kwa hivyo kila penye tauhidi unakuta Uislamu unakuwa na msimamo thabiti, imara, usioyumba, usiotetereka, na Muislamu anapewa nguvu kubwa ya kutetea imani hiyo. Qul ayu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquranu liundhirakum bihi wa man balagha a innakum latashhaduna, hivi nyinyi kwa hakika mnashuhudia kweli, anna ma Allahi alihatan ukhra, pamoja na Allah kuna, kwamba pamoja na Allah kuna viabudiwa vingine.
Qul la ashhad, sema mimi sishuhudi hilo. Qul, sema, innama, hakika si vinginevyo, huwa ilahun wahidun, yeye ni mwabudu wa mmoja tu. Wa innani, na hakika mimi, bari'un, niko mbali, mimma, dhidi ya vyote, tushirikuna, mnavyoshirikisha kwa Mwenyezi Mungu, mimi hapa. Na unaona tena hii tushirikuna, dhamiri imeondolewa kwa sababu ile mani mausula. Mimma ay minalladhi tushrikunaha, ili zile dhamiri mwisho zinaondoka, inakuwa tushrikun badala tushirikuna. Yaakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, sio tashrabuna minhu. Ukimaliza sentence unaruhusiwa kukikata kile cha kuunganisha. Yaani unachokula na mimi nitakula. Unaweza ukasema unachokula na mimi nitakula hicho hicho, lakini ukisema unachokula na mimi nitakula vile vile imetosha. Yaani ile hicho hicho si lazima kuileta. Unachokula na mimi nitakula, yani hicho hicho. Lakini ile hicho hicho ukileta umejaza maneno tu, lakini si lazima. Unachokula na mimi nitakula. Amma tushiriku, dhidi ya mnavyoshirikisha vyote hivyo, mimi niko mbali navyo. Kwa hivyo tunapata imani yetu juu ya Mwenyezi Mungu mwabudu mmoja, na kwamba lazima tukae mbali na shirki. Tukae mbali na shirki ndio msimamo alioanza nao Ibrahim. Inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawata wal baghdha hatta tu'minu billahi wahda. Usiogope kugombana na mtu kwa ajili ya shirki. Ukiniletea shirki tutagombana. Sasa unaogopa kugombana kwa ajili ya shirki, utakuwa na imani wewe? Usicompromise na shirki. Kama ikiwa huwezi kumbadilisha akafanya yeye, abaki yeye, lakini wewe asikuchukue hata siku moja. Na kama una uwezo wa kuzuia katika maeneo yako na mamlaka yako, usiruhusu. Huna uwezo wa masuala mengine. Kwa Mwenyezi Mungu, juhudi yangu ndio hii, palipobaki siwezi. Kama mfano unaweza kuwa rais wa nchi yetu, lakini huwezi kuzuia shirki. Unaweza kuikataza, lakini kuizuia huwezi moja kwa moja, kwa sababu ya nchi zetu zilivyotengenezwa na katiba zake zina uhuru wa imani za mbalimbali. Lakini ndani ya Saudi Arabia mfalme anazuia shirki. Huruhusiwi kabisa kushirikisha Mwenyezi Mungu ndani ya Saudi Arabia, na utashughulikiwa kosa la jinai. Dunia inapokwenda inakwenda katika namna tofauti tofauti, Kila mahala na mamlaka ya mtu. Halafu anasema, anawatafsiri wale ambao anaanza Mwenyezi Mungu upya. Hii inaonekana ni jumla istinafu. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Aya hii imekuja kama hii tena katika Al-Imran au Al-Baqara. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, Al-Baqara ipo, lakini haikuja alladhina atainahumul kitaba. Imekuja hivyo alladhina atainahumul kitaba, lakini haya ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum imekuja tena kule. Sasa dhamiri hapa iko kwenye nini? Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu cha Taurati huko nyuma. Ya'rifunahu, ya'rifunahu, hey, narudi kwenye nini? Ya'rifuna alqur'ana au ya'rifuna Muhammadan? Wanamjua huyu Muhammad kama wanavyojua watoto wao, au wanakijua kitabu hiki kama wanavyojua watoto wao? Kule kwenye aya nyingine ilikuwa dhamiri narudi kwa Muhammad. Ya'rifunahu, wanamjua kama ya'rifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Kwenye aya zile nyingine za Al-Baqara kule ilikuwa inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya'rifunahu, wanamtambua kama ya'rifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Na dalili ya pili ni kwamba kutajwa abnaa, watoto. Kwa hivyo hapa umfananisho huko baina ya kitu na mtu au baina mtu na mtu. Na halafu Mayahudi walikuwa wana tabia, mtoto kama si wake hamtambui, wanachunga sana kuwajua watoto wao hata akizaliwa, yani hata kama mkewe hajamtumu kuzini, akizaliwa anakwenda anamtazama macho, anamtazama pua, anamtazama vidole, manake hawataki kuchomekewa wao. Si watu wana ubaguzi sana, wanajisikia sana. Ni kama nyumba za kifalme. Nyumba za kifalme mtoto akishazaliwa anakaguliwa kweli, wetu asije akarithi ufalme alafu sie. Hata matajiri wanayo tabia hiyo, wanaokagua watoto kweli, wale wako usio ukapenyeza. Wanaogopa ile mamlaka isiwatoke.
Na Mayahudi wako makini sana katika kutazama mtoto wao ni wa halali yao. Ndio maana ile kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyotambua watoto wao, kuonesha kama walivyo makini wao katika kuhakikisha watoto wao ni watoto wa ndani ya damu zao, basi na huyu naye wanamjua hivyo hivyo kwa mujibu wa vitabu. Sasa dhamiri tunairudisha kwenye Qur'ani au tunairudisha kwenye Mtume Muhammad? Kwa sababu mazungumzo hapa ni Qur'ani. Unaona? Kasema wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liundhirakum bihi wa man balagha. Kwa hivyo wanakijua kitabu hichi kama wanavyojua watoto wao, au wanamjua mtume wa kitabu hiki kama wanavyojua watoto wao. Zote mbili zinaweza kuwa tafsiri. Sasa unaweza kwenda kwa wafasiri ukakuta mmoja kaelekeza kwa dhamiri kwa Muhammad, mwingine dhamiri kaipeleka kwa kitabu ambacho ni Qur'an. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa kila mmoja ana haki yake kuchagua. Ndio nimesema kuna baadhi ya maeneo naonesha msimamo thabiti naunga mkono. Kuna baadhi ya maeneo na kuacheni na nyinyi mkatizame kwenye tafsiri zenu mbalimbali, alafu kila mtu ataridhika. Lakini hapa inaelekea wazi zaidi kuwa yaarifuna huu, wanamjua yeye mtume au wanakijua kitabu. Kitabu kwa hapa kwa sababu ndio Qur'ani iliyotajwa. Twendeni mtatizama kauli za wafasiri. Alladhina khasiru anfusahum, wale ambao wamekula hasara wao wenyewe, fahum la yu'minuna, basi wao ndio ambao hawaamini. Wamezipa hasara nafsi zao wenyewe, hao ndio ambao hawaamini, kwa sababu jambo wameliona wazi wazi, wanalitambua, halafu wakalikanushe, sio wamejipa hasara wenyewe. Kitu ukishakujua na cha ukweli, tena kwa nini unakikanusha? Wamezipa hasara nafsi zao wao wenyewe, kwa sababu jambo wamelijua wazi wazi, wakalifanyia ubishi. Kwa hivyo alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minuna, basi wale waliozipa hasara nafsi zao wao hawatoamini hata ukifanya nini. Washaamua kuzipa hasara nafsi zao, potelea mbali na tupoteze, lakini hatutaki ile. Ubishi umeshakuwa mkubwa. Waman adhlamu, na ni nani dhalimu zaidi? Adhlamu mubalagha, nani afalu tafdhili. Adhlamu, nani dhalimu zaidi? Mimman iftara, kuliko aliyezusha ala Allahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, kadhiban, uongo. Kazusha uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mtume swalla salam katajwa ndani ya vitabu vyao, wasema hakutajwa, Mungu hajamtaja huyu. Au katajwa asema mwingine, sio huyu, Mungu hajatuambia. Au Mungu atuambia katika Waarabu akitokea tumkanushe. Na Mayahudi walikuwa wanatamba kwa sababu vitabu vyao vilikuwa katika lugha yao, Waarabu wengi walikuwa hawezi kuvisoma. Kwa hivyo wanakataa, wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, ama lilosemwa wanalikanusha au halikusemwa wanalizusha. So man adhlamu, na ni nani dhalimu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye iftara, kazusha, ala Allahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, kadhiban, uongo, au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake za ukweli kabisa, akazikataa zilizotabiri kuwepo kwa kitabu chengine, mtume mwingine, akasema sitaki, uongo, akazikataa. Na yote mawili wamefanya, wamekadhibisha kilichoandikwa na wamezusha ambacho hakijaandikwa. Yote mawili wamefanya kwa sababu ya chuki, hasira na kila kitu, wanakataa ukweli. Innahu la yuflihu dhalimuna, yudhamiru shani, hakika ya jambo hawatafaulu madhalim. Huu hakika ya jambo ndio inaitwa dhamiru shani. Innahu, hakika ya jambo, la yuflihu dhalimuna, hawafanikiwi madhalimu, hawa wanadhulumu, watashindwa tu mwisho. Na dini yao ina wafuasi kidogo duniani kwa sababu ya hizi ubaguzi na kukataa mambo ya ukweli. Matokeo yake wamekuwa na watu kidogo sana, wameingiza na ukabila, kwa hivyo wamekuwa wao kidogo sana. Siku zote wanataka kukaa nyuma ya mgongo wa taifa kubwa ili waendeshe mambo yao. Wao wamekuwa kidogo sana kwa sababu ya kuwakataa watu. Hizi ndio tunasema siku zote, ukija na misimamo mikali, ukija na misimamo ya kibaguzi, siku zote unafukuza watu, unatengeneza kikundi kidogo tu kinachokufuata wewe, basi upate watu wengi. Ukitaka kutanua wigo, punguza makali ya msimamo, tafuta misimamo ya wastani, utapata watu wengi zaidi.
Lakini ukitafuta misimamo mikali siku zote utapata watu kidogo. Kwani dini hii lengo lake ni kupata watu kidogo au watu wengi? Waraaita nasa yadkhuluna fi dinillahi. Sasa unafikiri misimamo mikali itaingiza watu kwa wingi? Ha? Ukisema we msikiti wetu huwe Ijumaa, tunasali Ijumaa lakini tunaweka mgambo mlangoni, kila anayekuja kusali awe kavaa kanzu, kofia na soksi. Ijumaa yako itakuwa na watu wangapi? Si ushaweka msimamo mkali? Khatibu akipanda kwenye membar nitaanza kukagua aliyekuwa kavaa nguo isiyokuwa rangi nyeupe na mtoa. Dokta, tuchukulie ule mfano wa zile shughuli za kizungu zinazofanywa na wazungu kule. Wazungu ukiletewa kadi ya kualikwa unaambiwa na nguo za kuvaa. Umenifahamu? 3 pieces black or blue suit, dark blue or black, eh? Uvae. Na mwanamke sio avae kofia, avae nini? Wewe unafikiri kwetu Afrika ualika watu harusi alafu ndani ya kadi utaje na nguo za kuvaa, watakuja wangapi? Kwa sababu ukishaweka misimamo mikali utapata watu kidogo tu. Lakini ukiweka misimamo ya wastani ndio unapata watu wengi. Kwani dini yetu lengo lake kupata watu kidogo? Hasa ikiwa hivyo ndivyo, basi misimamo mikali haifai kwa uendelevu wa dini hii. Ukasema mtu yoyote hajaingia msikitini kabla ya adhana au baada ya adhana kuadhiniwa, tunafunga milango, waliomo ndani watasali ndani, walioko nje watajijua. Utapata watu wangapi katika msikiti wako? Kwamba watu wote wanaojihimu kuwa adhana iwakute msikitini au angalau panaadhiniwa yeye anaingia. Kwa hivyo ukianza kuwa na misimamo mikali, maana yake unafukuza watu. Tumefahamiana? Na ndio tatizo kubwa la Mayahudi. Mayahudi wao wameweka misimamo mikali kwenye dini yao. Walifika mahala nguo ikiingia najisi haifai tena kusaliwa hata ikifuliwa. Labda ukate sehemu ile iliyoingia najisi ushonee kipande chengine kiraka. Hamna kwamba ukifua alafu siku ya pili ukasalia, hamna. Kwa hivyo ikawa kila mtu ana nguo yake maalum ya kusalia. Sasa ikifika time kama yuko kwenye kazi hajachukua kaisahau nguo yake ya kusalia, ndo hendi atasali nyumbani. Unaona, unaifanya ile dini siku zote inakuwa na watu wachache. Misimamo mikali inapunguza watu, ingawa na kulegeza sana misimamo kunapunguza quality. Hizo watu wanaona ah, kumbe kawaida tu unaweza kufanya chochote na nini eh? Lakini lazima kidogo ubane, lakini usibane kiasi cha kufukuza watu, na usilegeze mpaka ile dini yenyewe ikawa inakwenda ovyo, inachezewa na watu, bila shaka na hilo halifai. Haya, twendeni. Kwa hivyo waman adhlama mimman iftara kadhiban au kadhaba innahu la yuflihu adh-dhalimuna, kajambo wafaulu watu madhalimu. Wa yawma nahshuruhum jami'an, na siku tutakapowakusanya wote kwa pamoja. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tutawaambia wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hiyo, aina shurakaukum, wako wapi washirika wenu, alladhina kuntum tazumun, mlokuwa mkidai kuwa hawa ni washirika, wako wapi leo? Na hichi ndio kiyama tena. Wa yauma nahshuruhum jami'an, na siku tutakapowakusanya wote kwa pamoja. Thumma naqulu, kisha tutasema lilladhina ashraku, kwa wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu. Yani hapa waumini tutawakusanya na washirikina tutawakusanya wote kwa pamoja, kisha tutawaambia waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, aina shurakaukum, wako wapi washirika wenu, alladhina, wale ambao kuntum, likuwa tazumuna, mnadai kuwa hao ni washirika wa Mungu, wako wapi? Na tena nimekwambia alladhina tazumunahum, ile hum imeondoka, tazumun. Ikija sila tu ya mausul dhamiri, mara nyingi kama unamaliza maneno inakatika. Alladhina tazumunahum, wale mnao wadai. Alladhina tazumun, wale mnaodai kuwa wao ni washirika.
Swali hili watahojiwa wala hawatakuwa na majibu. Maswali ya kuwasuta na maswali ya kuwaumiza roho zao hayana majibu, kwa sababu kama wanao washirika wangesogea kuwatetea. Na nani atakayejitokeza kusema mimi ndo mshirika wa Mungu? Anajitokeza nani siku hiyo? Subutu. Wewe skuli tu darasani mle kalamu ya mtu imepotea, kuna mmoja akaichukua, mwalimu akaja na bakora pale, asimameni nyote, ehe, aliochukua kalamu ya mwenzake aitoe. Unafikiri aliochukua ataitoa? Anaidondosha chini, alafu anaisuguza kwa mguu paa kwenye deski la mbele. Yule mbele anaye, mwalimu, hii hapa, sio kaitupa nani? Hawezi kusema hii ninayo mie, sikishaona mkwaju kule, kwa nini ukaichukua? Hakuna mtu atakiri. Wako wapi washirika wenu? Kila mmoja ataufyata kimya. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, kisha hakutakuwa na mtihani wao isipokuwa kusema hivi, ndio mtihani watakaopata. Yani hawatakuwa na jibu la kulitoa isipokuwa hili hapa. Hawatajibu wanaloulizwa, watajibu ambalo hawaulizwi. Na ndio kawaida ya mtu yote akishafanya makosa siku zote, anapoulizwa tena mahala pa kutaka kuadhibiwa huwa hajibu lile analoulizwa. Kisaikolojia anajibu kitu kingine. Wewe ulikuwa wapi mpaka sasa hivi umechelewa? Ah, mama alinituma. Mmekuuliza ulikuwa wapi, sijakuuliza kakutuma nani. Unaona? Hajibu alipokuwa, anajibu ambalo hakuulizwa. Kwa nini wewe umekula chakula cha mwenzio na yeye anakula chakula changu? Ah, sikukwambia anakula chakula chako hali. Kwa nini wewe ulikula? Jibu swali uliloulizwa. Siku zote wakati mtoto au mtu anapoona mwenye kuadhibu kashavinjari anauliza, siku zote hajibu lile analoulizwa, anajibu kitu kingine. Kwa nini ulichukua pesa za watu? Sijachukua mimi, kazitupa mwenyewe. Hatukukwambia kazitupa, hajazitupa. Kwa nini ulichukua? Sasa anajaribu kukwepa, na ndio kawaida siku zote mambo akishakudhihiri kila mtu anakwepa, anajibu swali jingine silo lile aliloulizwa. Thumma lam takun fitnatuhum, kisha hautakuwa mtihani wao, yani majibu atakayotoa, illa anqalu, isipokuwa atasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu, we hatukuwa sisi washirikina. Unamdanganya Mungu, unakataa kitu ambacho kiko wazi. Anaendesha gari mtu kishalewa, alafu traffic anamsimamisha, bwana wewe ushalewa? Ah, sijalewa mimi. Traffic akamwambia wewe ushalewa? Ah, afande mimi sijalewa, si nini mimi sijalewa, unajua nakotoka na ninakokwenda. Ah, kwani tulikuuliza unatoka wapi unakwenda wapi? Tumekwambia umelewa. Umefahamu? Ndio siku zote kawaida mahala kama hapo utakuta kinajibiwa kitu kingine, linasemwa jingine katika tafrani lile na mambo chunguzi. Umefumaniwa na mke wa mtu, kwani sasa kajileta mwenyewe? Hatukwambii kajileta hajajileta, si hatuzungumzii kafika vipi hapa, kwa nini umefanya? Anajibu kitu kingine. Hiyo ni psychology, criminal psychology. Ukisoma katika criminal psychology daktari, utaikuta siku zote hiyo. Anajibu kitu chengine sio kile alichoulizwa. Wachache sana wanaweza kujibu vile vile walivyoulizwa. Basi wanasema wallahi, alafu wanaapa wallahi rabbina, huyo anazungumza naye ni Mwenyezi Mungu, alafu wanaapa. Yaani akili zao zilivyo mbovu, wanadhani kuwa mpaka pale Mungu anapowahoji wataweza kusema uongo. Siku hizi kuna kitu wamekitengeneza watu wa CIA wanakitumia sana. Wakitaka kukuhoji wanaweza kuvalisha kama kikoti tu hivi.
Kumbe hapa karibu na moyo panakuwa pana kwenye mfuko pana kitu hapa kinasoma mapigo ya moyo, afu kuna mtaalamu anaangalia kule mapigo yako ya moyo. Alafu unaulizwa, wewe umejiunga na kikundi gani cha magaidi? Mimi si gaidi wala sijawahi kujiunga na kikundi cha magaidi, lakini moyo unapiga tu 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 tu, washanijua tu tu tu, kule unasomeka. Mbona moyo wako unadunda sana? Haudundi, unajua ni kawaida. Unajaribu kushusha chini, wapi? Washakusoma watu kwenye heartbeats. Huwezi kudanganya. Binadamu tu wamefika kwenye teknolojia ya kumsoma mtu. Sisi marehemu baba yetu alikuwa askari, basi ukichelewa tu kakaa kama saa 3 saa 4 usiku hujarudi nyumbani, yuko kwenye kiti chake na kahawa yake. Ukifika, ehe, bwana mkubwa unatoka wapi saa hizi? Alafu anakutazama machoni. Nilikwenda kutizama. Mbona macho yanapwesa namna hiyo kama disco light ya bwawani? Vipi mzee? Kwa sababu anajua unamdanganya. Yale macho peke yake yanaanza kusema uongo. Yeye anakusema machoni tu kwa sababu alisomea mambo ya upelelezi. Anamjua mhalifu, anajua msema uongo. Sasa ikiwa binadamu tu tunaweza kusoma fikra za wenzetu, hisia za wenzetu, Mwenyezi Mungu atashindwaje? Anadanganyika vipi? Aliyetuumba sisi. Sisi kwa elimu ndogo tu tuliomegewa tumefika mahala unaweza kusoma hisia za mtu wakati unapomuuliza, unaposema naye. Mwenyezi Mungu aliyotuumba atashindwaje? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tambueni anajua aliyeumba, kwa sababu yeye ndio nyeti mwenye habari zote. Basi watasema hakuna mushrikini. Mwenyezi Mungu anasema katika aya inayofuata, undhur, tizama hawa, kaifa kadhabu ala anfusihim, vipi wamejisemea uongo wao wenyewe, wanazidanganya nafsi zao. Mungu anadanganyika? Mungu adanganyiki, wanajidanganya wenyewe. Fedheha kubwa. Undhur, tizama, kaifa kadhabu ala anfusihim, vipi wamejisemesha uongo wao wenyewe, wanazidanganya nafsi zao. Hawezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Fedheha kubwa sana. Na hakuna jambo baya kama kumwambia mtu uongo wakati anajua kule ule kuwa ule ni uongo, na we ukajua kwa kishanigundua. Jambo moja baya sana. Hizi simu za mkononi, siku moja ilimuumbua mtu. Jamaa mmoja akamuona mtu anamdai, akampigia simu. Sasa yule jamaa alikuwa akaelekea upande kule, akamwambia, halo fula, bwana samahani sana, nimepata safari ya ghafla, niko Dar es Salaam hapa. Wakati nendo yuko nyuma yake hapo Unguja. Akaambia cha uongo, hebu geuka nyuma hapo. Akakuja Dar es Salaam gani hapo bwana, nipe pesa zangu. Dar es Salaam tuko Unguja sote. Unaona, kaona haya vibaya sana. Kwa sababu alikuwa anamdanganya. Kumbe yuko nyuma yake. Sasa hii ndio fedheha. Unajaribu kudanganya kitu ambacho hakidanganyiki. Kadhabu ala anfusihim, wamejisemea uongo juu ya nafsi zao, hawezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Wadhalla anhum, na wamewapotea makanu yaftaruna, waliokuwa wakiwazua, au yamewapotea waliokuwa wakiazua huko duniani yote. Hakuna cha mshirika, hakuna cha nani, hakuna cha nani akimtetea mwenzake. Hilo nalo la kuumiza kabisa, kwamba hapa ulipoteza muda wako mwingi we kwa jambo hilo, kumbe huko halina utetezi tena, litakupotea wala hujui liko wapi. Unasema uongo, unafedheheka na kile unachodhani labda kitasaidia kukutetea kimekupotea, balaa juu ya balaa. Wadhalla anhum ma kanu yaftaruna, na wamewapotea wale waliokuwa wakiwazua, au yamewapotea yale waliokuwa wakiyazua. Baada ya kutaja hayo, Mwenyezi Mungu anasema minhum man yastami'u ilaika, na wako miongoni mwao wanaokusikiliza we, katika watu wa kitabu na jamii za wanafiki, wanamsikiliza vizuri, lakini hawamwamini. Unajua kuna mtu hakuamini na kukusikiliza hakusikiliza. Kuna mwingine hakuamini anakusikiliza ili atafute point ya kukukejeli na kukudharau. Wako namna tofauti. Wa minhum, na wako miongoni mwao, sio wote, man yastami'u ilaika, wanaosikiliza kwako unaposema, wanakusikiliza. Waja'alna ala qulubihim akinnatan, na tumefanya katika nyoyo zao vikingo. Vikingo, kinnun ni kikingo, kama vile ukipita njiani humu kwenye ukingo ile ukajificha mvua, ile inaitwa kinnun. Sio kinu hichi cha kutwangia, kinnun.
Na kwa watu wa vijijini kwa mashamba, anakata jani la mgomba siku ya mvua, anajikinga nalo, ile ni kinu. Nyie mnatumia majani gani? Mayugwa? Hamna majani nye? Nye nchi yenu kavu kweli kweli kule. Mtu anaweza katoka na pande la bao labda hivi bati, au mwemvuli ukikosekana, kinu ni kitu cha kukukinga usipate mvua. Huku kwetu sisi migomba mingi, mtu anakata tu jani la mgomba anajificha mvua mpaka anafika anakota. Au kama mijini humo anapita pembezeni majumba, kwa sababu kuna kinun kile kikingo, anapita kwenye mabaraza yale mpaka anafika na kukwenda. Haya. Kwa hivyo waja'alna ala qulubi makinatan, na tumefanya katika nyoyo zao vikingo, yani vizuizi. An yafqahu, kuyafahamu hayo unayosema. Hawafahamu kwa sababu ya ile imani yao mbovu, wanakuja kusikiliza huko hawakuamini, kwa hivyo hawafahamu chochote. Kwa sababu unajua mmoja katika mambo muhimu sana ya kufahamu kinachosemwa na mtu ni kumwamini yule anayesema. Ukiondoka wewe ukasema nakwenda kumsikiliza, atatudanganya nini leo? Atasema uongo gani leo? Basi hata akisema la kweli itakuwa silo. Na ukitaka kujua, tizama mwalimu ambaye haaminiwi na wanafunzi. Wanafunzi wakishakuwa hamuamini mwalimu wao, hawafahamu somo. Na kwa kimwamini anajua, watafahamu. Ndio inavyotakiwa. Ukiamini mkeo anajua kupika, basi hata akikosea hutoliona kosa lake kirahisi. Lakini ukiamini hajui kupika, hata akipika ndivyo siku hiyo utasema kakosea. Pengine ndio mapishi yenyewe yanavyotakiwa, kitu fulani kisiwive sana, kiwe kati na kati, usema hata kupika hajui. Kumbe ndio inavyopikwa vile. Yaani kalipika kebichi, kebichi halipikwi mpaka likawiva, lazima liwe gumu gumu kidogo. Kakutia sasa, unaona hajaivisha makebichi, hajui kupika. Kumbe kebichi halitakiwi kuiva, linatakiwa lipate moto tu kuwa bakteria basi. Au figili, daktari figili na wiva. Sinatiwa tu maji ya moto. Sasa sema huyu hajui kupika, hajaivisha figili, figili haivivi, kawaida haivivi. Kwa sababu ndo ushaamini hajui. Kwa hata kifanya ndilo. Na ukiamini anajua, anaweza kukosea wewe ukamfuata. Kwa hivyo liko jambo muhimu sana kumwamini yule anayesema kile kitu. Haichukuliwi kwamba usiwe na tahadhari, kuwa na tahadhari, lakini kuwa na imani naye. Kama huna imani naye tatizo. Kwa hivyo waja'alna ala qulubi makinatan yafqahuna, tukaweka tukajalia katika nyoyo zao vikingo au vizuizi wasifahamu. Wa fi adhanim, na katika masikio yao waqra, welding au vizibo. Alwaqru ni welding, welding ni kujazia kama zege vile. Kwa hivyo tunasema vizibo, na masikioni tukatia nini? Vizibo. Na hizi ni picha za mfano tu kwamba nyoyo zimewekewa vikingo au vizuizi na masikio yamewekewa vizibo, manake hawafahamu wala hawasikii kitu, hawapo pale, akili zao haziko pale na hazimwamini, kwa hivyo hazifahamu. Na inaonekana masikio ni njia muhimu sana ya kupokea ujumbe, halafu moyo ukazingatie. Sasa kama masikio yashakuwa na vizibo, mambo hayapiti, ila moyo unazingatia nini? Hamna kitu. Wa in yarau kulla ayatin, na hata wakiona kila muujiza, la yu'minu biha, hawaamini kwa sababu ya muujiza huo. Aya tuna tafsiri hapa muujiza, kwa sababu kasema yarau, kuona, hakusema kusikia. Na aya za Qur'ani aghlabu zinasikiwa zinaposomwa. Wa in yarau kulla ayatin, na hata wakiona kila muujiza, la yu'minu biha, hawataamini kwa muujiza huo, watasema huyu katuroga tu, uchawi tu huyu anafanya, hawaamini. Hata kama utawapelekea miujiza namna gani. Na watu washafika hapo, ndio ilivyo. Mtu kama haamini kuwa wewe ni mwema, hata ukijipendekeza ukampa milioni, atachukua milioni moja alafu mbele ataanza kukusema, anafikiri ataniweza mimi kwa milioni moja yake, milioni moja nitatafuna na msimamo pale pale. Ndio ilivyo. Mtu akishakukataa, wala usipate tabu ya kujipendekeza, usimtie sabuni, weka mikakati kwa wengine wanaokukubali, utaumiza kichwa chako bure. Akisalimu amri utampima, kasalimu amri kweli au anakuja kinafiki.
Ndio tunavyoishi sisi wengine. Mimi mtu ananikataa wala simtii sabuni kabisa. Ndio kisha nikataa nifanye nini? Sijipendekeze kabisa kwake. Mimi nafanya kazi na wale ambao tunakubaliana. Wale wasiokubaliana tutabakia kama binadamu. Akibadilika wako waliokwenda alafu wakabadilika, nimewaona wamesalimu amri, nikasema basi huyu kawa alhamdulillah anaonekana ana ishara za kwamba kabadilika. Lakini kuna wengine bado kabaki na msimamo wake, wala sigombani naye. Kuna tatizo gani? Ndio kazi ya dawa inapokwenda, kazi ya utawala inapokwenda, ndio hivyo hivyo. Tukitaka watu wote, kama ulivyosema Zungu, if you want to please all you will please none. Ukitaka kuwaridhisha watu wote hutaridhisha mtu yoyote, kila mmoja utamuudhi tu. Wewe fanya lile ambalo unaamini kuwa ni sawa sawa kwa utaratibu unaoamini kuwa ni sawa sawa, alafu tizama matokeo yatakavyokuja. Kwa hivyo akasema wa in yarau kulla ayatin, na hata wakiona kila muujiza, la yu'minu biha, hawataamini kwa kuona muujiza huo. Madhali washaamua wewe kukupinga, watasema uchawi, watasema bahati nasibu, watasema imetokea tu, au watasema wale wote wanafiki wenzake, chochote kile watakisema tu wao, alimradi kwa sababu ndio hawalitaki ile jambo. Hatta idha jauka, mpaka watakapokujia, yujadilunaka, watashindana na wewe, yaqulu alladhina kafaru, watasema waliokufuru, in hadha, si lolote huyu au si lolote hili analofanya, illa asatirul awwalina, isipokuwa pauko pakawa za watu wa mwanzo. Mpaka watakapokujia, yujadilunaka, wanabishana na wewe, wanashindana na wewe kichwa mchungwa. Yaqulu alladhina kafaru, wanasema wale waliokufuru, in hadha, si lolote hiki anachokisema Muhammadi, illa au hii Qur'ani, illa asatirul awwalina, isipokuwa ni paukwa pakawa za watu wa mwanzo. Story tu hizi anazileta. Watu wa zamani walizisema sana, Mungu ni mmoja, aabudiwe peke yake, ukikufuru kuna moto, si kuna hivi, ukifanya vizuri kuna pepo. Hizi paukwa pakawa, hadithi tu mnatusimulia, vigano tu. Hadithi, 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 njoo utamu, njoo uongo kolea. Wameitukana Qur'ani kweli kweli, na hasa kwa sababu Qur'ani nataja habari za Adamu, Nuhu, si Idrisi, nataja, nasema hizo si hadithi tu, paukwa pakawa, asatiru, vigano, hekaya tu. Ndio maneno waliyosema la awalina, za watu wa mwanzo. Acheni kuamini mambo hayo, maneno ya kukatisha tamaa kabisa wanayasema makafiri, maneno ambayo mtu kama atumia akili yake vizuri mara anaweza kuyachukua akayatia kichwani mwake. Kwani binadamu hatakiwi kujua ulimwengu ulivyoanza na historia iliyopita? Kwani kutaja mambo yaliyopita kuna kosa gani? Si mtu ajue alikotoka, ni muhimu hiyo. Lakini pia wameacha kusema kuwa Qurani hii pia imesema mambo ya baadaye. Kwani Qurani haijasema kiyama kitatokea vipi na akhira kutakuwa na nini? Sasa hizo zitakuwa ni poko pakawa vile vile za watu waliopita, na hiyo ni habari ya mambo ya baadaye. Basi tu akutuka naye hakuchagulii nini, hakuchagulii tusi. Kwani humu ndani ya Qurani hakuna aya zilizosema kuna sheria za kutawala dunia na kuishi pamoja na watu? Hakuna mambo ya kuabudu? Mbona hawakuyasema? Umetazama lile la hadithi tu zilizotangulia. Ndio kama vile mtu kakuchukia, umevaa nguo zote zilizosema, tizama lile kofia lake kama muuza njugu. Haya, kofia iko hivyo, viatu je? Suruali nilovaa, shati, mbona uvisemi? Unaisema kofia tu. Mtu akikasirika anachukua kitu kimoja tu anakishambulia hicho, basi tena we kila kitu chako hakifai. Tizama lile domo limepinda kama birika. Haya, na mkono je, unaokukamata vizuri huu, mbona huja useme? Umeusema mdomo tu. Sasa mtu anayetaka kushambulia anaweza kutafuta single point moja tu akaisemea hiyo hiyo, basi akashika hapo. Si kweli. Kama kweli anataka kukataa kitu, akifanyie full analysis, akichambue mwanzo mpaka mwisho. Mimi wakati nakuja huku kufanya kazi na watu wa jitimai, wako watu walikuwa hawapendi, mpaka leo wengine hawapendi hizi harakati za hapa. Sasa wanakutajia jambo linalowaudhi tu. Ngembe sasa hili sawa linakuudhi, hakuna mengine yanayokufurahisha. Basi hili moja tu ndio la kufanya wewe kila kinachofanywa ukitaki, hakuna jingine la kukufurahisha humu. Mbona yako mengi? Tukitafutana kwenye kuudhi tu, nani atasalimika?
Na mimi utasema liko jambo ulipendi kutoka kwangu, na yote uyakatae. Na mimi nitasema kuna jambo silipendi kutoka kwako, na yote niyakatae. Ndio maana formula yangu mimi katika kufanya kazi za kidini ni pale tunapokubaliana sote tufanye kazi kwa pamoja. Pale tusipokubaliana kila mmoja afanye lake. Basi ndio njia salama. Ndio maana ukakuta nilikwenda Radio Plus Chuchu ile kufanya kipindi cha dini. Watu wanasema Sheikh mzima unakwenda radio anapiga muziki. Nikamwambia lakini wakati ninapotoa mimi mawaidha panakuwa na muziki? Ah, panakuwa na kasida. Nikamwambia basi mimi nakwenda kufanya wakati hakuna muziki, kuna kasida. Kwani unaotoa mawaidha Radio Zanzibar, Radio Zanzibar ipigi muziki? Hasa hapo wanapotoa mawaidha wao inakuwa ni wakati wa muziki. Sasa tutakataa kila chombo cha habari tusitoe mawaidha? Misimamo ya kipumbavu tu. Ukipata fursa ya kutoa mawaidha, hata ukiitwa kanisani ukaambiwa hapa hebu tupe mawaidha, utawapa mawaidha Uislamu unasemaje kuhusu Yesu? Unasema si mwana wa Mungu. Sio amekupa nafasi ya kutoa mawaidha, kwani amekwambia ukatoe Biblia? Kama hujawa mtu namna hiyo, dawa ya dunia ya leo huiwezi. Ukiwa mtu wa mirengo huwezi kufanya kazi ya dawa. Mimi sisomi maulidi kawaida yangu, lakini akisoma maulidi nikaalikwa nitoe mawaidha, nitakwenda na mawaidha nitatoa. Na watu wa sunna wananisema sana kwa jambo hilo. Mtu wa sunna gani yule anaweza kualikwa maulidini akaenda akatoa mawaidha? Ndio, nakwenda nikialikwa maulidini na mawaidha natoa.
Ukienda kanisani watakwambia kuna alwala walbaraa,
Sawa, potelea mbali, mimi wasinitie kwenye kundi lolote, waseme tu mtindo wake ni wa aina peke yake, potelea mbali. Si basi, kwani Mungu ataniuliza juu ya Ansari Sunna huko na makhurafi na nani? Kwani swali limbo hata kaburini halipo hilo. Masuala ya kaburi yale yote hakuna kaburi la madhehebu, swala la madhehebu wala swala la mrengo. Kwamba Hizbu Tahariri, Hizbu nani iko wapi? Hilo mimi swala halimo kabisa katika mtihani wangu kaburini, wala nitakapofufuliwa halimo. Na wasiwasi gani? Ingekuwa limo katika masuala ya kaburini na kwa Mwenyezi Mungu ingekuwa na wasiwasi. Sina wasiwasi, halimo katika orodha masuala ya makaburini wala kwa kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Sitaulizwa. Mimi nitaulizwa kwa kazi niliyoifanya.
ambao ndio msingi wa dini, alwala walbaraa ndio msingi.
Lipo swali hilo kaburini? Liko wapi? Hayo alwalaya walbaraa nayo ni baina ya Uislamu kwa Uislamu au baina ya Uislamu na wasiokuwa Waislamu, lina mjadala vile vile. Hoja zote zinazozungumzwa za kutabarau zinakuwa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu au baina ya muumini na kafiri, lakini baina ya muumini na muumini lina mjadala mkubwa kweli hilo swali katika baraa na walaya. Haya, na zamani walikuwa hawayasemi hayo, walikuwa wanasema ibadhi na Shia tu. Siku hizi ndio wameanza kuyasema baraa na walaya. Zamani walikuwa hata hawayasemi, miaka yote tulikuwa tuyasikii sisi baraa na walaya, tunasikia kwa ibadhi na Shia tu basi. Sasa wameanza wao kuyasema. Lakini sasa wakitaka na hilo somo peke yake tutalizungumza, ni baina ya Waislamu kwa Waislamu au baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwani Ibrahim alisema inni bari'u minkum, wale walikuwa Waislamu? Inna buraa'u minkum, wale walikuwa Waislamu wale aliwafanyia baraa wale. Hatta tu'minu billahi wahdahu, wale ni washirikina. Tupe aya inaonyesha baraa baina Muislamu na Muislamu, iko wapi? Nakupeni muda mkaitafute aya inayosema Muislamu kumfanyia Muislamu wenziwe baraa. Iko walaya sawa? Baraa.
Si ndio hapo umeenda kanisani,
Ha?
si hapo ukisema unaenda kanisani,
Unini?
hapo uliposema unaenda kanisani kupata fursa kwenda
Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtembelea yule mwanamke kafiri aliyokuwa akimwekea uchafu alipoumwa? Tutafundishana hadithi, tutaanza upya kusomeshana hadithi. Inaonekana hata hizi hadithi hawazijui, wamo tu katika zogo. Turudi kwenye maudhui bwana. Saidna Omar kaingia kanisani alipoikomboa Syria. Neni katika makhulafau. Ilipokombolewa Syria, alipoalikwa Saidna Omar aliingia kanisani. Hakwenda kuabudu. Ana aliingia kanisa. Na ipo dondoo hiyo. Jamani nyie. Na ni katika salafi saleh au salafi katika salafi Saidna Omar. Haya bwana, tuna kazi kweli ya kusomesha. Mimi sipendi malumbano, nikianzisha malumbano nitakuwa naalikwa kila msikiti. Raddan, raddan, mimi sitaki radi wala mwesa. Mimi nataka kufundisha, tusipotezeane muda sana.
Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Tunataka tumalize aya hii leo ya 200 na aya 26. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, na wao wanaikataza hii Qur'ani isisikilizwe. Wayanhauna anhu wa yanauna anhu, na wanakaa mbali nayo. Wanaikataza hii Qur'ani isisikilizwe na wao wanakaa mbali mbali nayo. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, moja kwa he, moja kwa hamza. Ukienda katika mambo ya junas naqis, hiyo katika mambo ya balagha utaikuta wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun. Na wao wanaikataza hii Qur'ani isisikilizwe na wanakaa mbali nayo inaposomwa Qur'ani ili isiweze kuwaathiri. Wanakataza Mtume sallallahu alayhi asisikilizwe, na mawaidha ya Mtume yalikuwa ndio hayo Qur'ani, na wanakaa mbali nayo. Na sasa hivi ndio wamefika hao baadhi ya makundi wanasema shekhe fulani asisikilizwe. Ni wao wanachukua misimamo ile ile baina ya Waislamu kwa Waislamu, ndio hilo la kuwa wanaitia baraa baina ya Waislamu. Hii ilikuwa ni tabia ya Mayahudi, wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, na wao wanakataza Qur'ani isisikilizwe na wanakaa mbali na Qur'ani wasisikie. Na Qur'ani ndio ilikuwa mawaidha ya Mtume, hakuna mawaidha mengine isipokuwa Qur'ani. Sasa wamekuja watu wanasema Sheikh Msabah asisikilizwe, huyu ni mwanasiasa, si shekhe. Mselem asisikilizwe, mwanasiasa. Faridi asisikilizwe, Hizbu Tahariri, sijui nani, wanatuorodhesha na mimi nimo. Othman Maalim asisikilizwe, mchekeshaji, sijui nani. Tunatiwa katika orodha, tusisikilizwe, tusisikilizwe. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Sikilizeni hawa tu, huyu na huyu na huyu, Sikilizeni yule sijui maoili, asikilizwe maoili. Msikilizeni na huyu mtoto anayechezea chezea ndevu kwa kumrithi babake, Msikilizeni. Wanataja taja orodha ya watu wa kusikilizwa na watu wa kuachwa kusikilizwa. Lakini taarifa habari anasikiliza, maelezo baada ya habari anasikiliza. Shekhe wa Kiislamu yanhauna anhu wa yanauna. Matatizo kweli kweli, makundi mengine wala yanazuka mpaka amefika mahali huu na Uislamu unakuja safari hii wa aina yake, sijui ulipitia Uyahudini kidogo. Haya bwana, wa in yuhlikuna illa anfusahum, na hawana wanachokiangamiza katika mtazamo huo isipokuwa nafsi zao, wama yashuruna, na hali ya kuwa hawahisiwa kwamba wanaziangamiza nafsi zao wenyewe katika jambo hilo la kukataza kusikiliza mambo